Sana. Lakini huyu Ummu Zari mwisho akasemaje? Siku moja mume wangu ametoka mughadhiban, amekasirika, amehamaki na mimi na hasira. Ukikasirika nyumbani, hakikisha unakasirika peke yako, msije mkakasirika nyote wawili kwa pamoja. Kuna mambo unaweza kukasirika na binadamu, lakini msifikie wakati mkakasirika nyote kwa pamoja, kila mmoja amekasirika kwa vyake. Huyu kaka mwanzo wa kitanda, yule mwingine kakaa mwisho kule, yule anatizama mashariki, yule anatizama magharibi, hakuna muulizaye mtu. Hapana, mmoja akikasirika, mmoja awe ni mwenye kumplizi mwenzake arudi katika hali yake ya kawaida. Mwingine namna hiyo, tafuta njia nzuri. Sasa sema alitoka mume wangu ameghadhibika, amekasirika huko, akapata mke mwingine akaoa, mie akaniacha. Huyu Ummu Zari alikuja kuachwa na huyu mumewe, fatallaqani, akanipa talaka. Na talaka ni shay'un rahib. Naam, talaka ni kitu kikubwa, na usione mwanamke anaombaomba kila mara, nipe talaka, utanipa talaka yangu. Akipewa hapo anakuwa kama mwenda wazimu. We nini, si uliomba talaka mwenyewe? Talaq shabahuha rahib. Hata Mwenyezi Mungu hakupenda katika Qur'ani kutaja neno talaka mara kwa mara. Solution ya mwisho ile, ukiambiwa sema na mke wako, mpe mawaidha, muhame kitandani, mpige kidogo, pigo ambalo haliumizi, lete watu wake na wako, yani zile marahil za alipo mwisho Mwenyezi Mungu, wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati, ikiwa watafarikiana. Hakutaka kusema wa in yatatallaqa, hakutaka kusema kilima cha talaka, kwa sababu shabahuha rahib, shabahuha rahib. Kwa ajili hiyo wasema akaniacha mie, baada ya nikaenda nikaolewa na mume mwingine. Umu Zar'i akaenda akaolewa na mume mwingine. Anasema huyu mume mwingine naye alinipa mapenzi makubwa, akanipa mali yake, anaonyesha naye alikuwa na uwezo, akanipa kila kitu, lakini anasema wallahi lau angenipa mali yake yote haitofikia hata kijiko, chombo kidogo alichokuwa ananipa Abu Zar. Yani bado mapenzi yake yako wapi? Kwa mume wa kwanza, yako kule, kwa sababu yule alikuwa kuna baadhi ya mambo ya extra anayafanya. Sasa tizama, mwanamke anapokuwa ameolewa na mume mwingine zamani, alafu ukaja ukamuoa wewe, alafu ukashindwa kufikia level ya yule mume wa kwanza, inakuwa tabu, inakuwa tabu sana. Maana yeye kama alikuwa akipewa 205,000, wewe unampa 40,000, inakuwa mashaka makubwa. Anatamani kurudi kule akapate pesa nyingi na mengine mengi. Lakini kitu cha msingi nimesema sio pesa, sio mali, sio majumba, sio kitu cha msingi ni hanan, alhubu walhanan, mapenzi na utulivu. Naam, lakini anapokuwa analalamika siku zote na kushabihisha na mumewe wa mwanzo, mie fulani alikuwa hanifanyii hivyo, nimekuwaje wewe unanifanyia mambo kama haya? Wapo wanawake aina hiyo, na wametajwa katika vitabu vya fiqh. Kuna wanawake zaidi ya 10 wametajwa. Al-ahira, mwanamke aina hiyo usije ukamuoa. Al-ahira, al-ahira ni mwanamke gani? Anasema akisikia vidole hivi vinalia, anajua anaitwa yeye. Yani la taruddu yada lamis, haurudishi mkono atakayemkamata. Mtu akimkamata hapa tu anamwambia njoo hapa mbele basi nikuone, twende. La taruddu yada lamis, al-ahira. Al-mukhtalia, sifa ya huyo al-mukhtalia. Mukhtalia ni mwanamke gani? Maanake kila mara anataka kujiengua, anakuambia wewe ulinioa, lakini naweza kukurudishia mahari yako yote, nataka talaka yangu mimi. Unaringa na hizo 500,000 zako ulizotoa, nitakurudishia mwenyewe, nitakulipa pesa zako, niache mimi. Ndio nani anaitwa al-mukhtalia, mwenye kujingoa kila siku na anataka kujiengua, anajivua gamba. La haula wala quwwata illa billah. Al-mukhtalia, mwenye kujiengua. Kisha mwingine anaitwa nani? Annashiz. Annashiz ni yule ambaye hasikilizi amri ya mumewe batatan. Usitoke, anakuambia ndo wa kwanza nitakayetoka. Usifanye, usema nitafanya.
Nashiz, hana taa ya mume, nashiz. Maisha kama hayo inakuwa ni jahannam katika nyumba. Anasema mwingine anaitwa nani? Albarraq. Albarraq ni mwanamke mrembo ambaye anashughulika na uso wake tu kila wakati, 24 hours anaenda kununua manukato haya, mafuta haya, krimu ile. Hakuna krimu mpya iliyotoka katika mtaa ila anaijua. Anajichubua kama uso wake hajaridhika nao, anatafuta mikorogo, uzuri anautafuta kwenye makopo. Akikaa kwenye kioo habanduki. Pengine mume ana njaa, ataambia akapike mwenyewe. Kwa sababu gani? Akitoka uso unamemetuka, unang'ara. Ndio anaitwa nani? Albarraq. Maanake anang'ara, lakini hana shughuli nyingine ya kushughulika, anashughulikia fesi yake tu. Mwingine wanamuita Al-Annana. Al-Annana ni mwanamke ambaye kila wakati anaumwa. Ukigonga mlango, leo kiuno kinauma, leo kichwa kinauma, leo jicho linauma. Mwaka mzima kataja maradhi mara hazihesabiki. Na mara nyingi ukisikia hivyo, basi ndo mwanamke mvivu alivyo, hapiki, na mara nyingine hata mwenyewe kukoga ni taabu, hakogi. Inakuwa anaitwa nani? Nani anaitwa tumesema? Al-Annana kwa alif. Al-Annana, Al-Annana kathiratul anin, yani kila saa anaugua, anaugua kila mara anaumwa yeye. Basi njoo mke wangu tulale. Leo usiniguse, leo naumwa. Leo kila siku anaumwa. Na mwingine anaitwa Al-Hannana, huyu kwa he. Al-Hannana ni yule ambaye sasa anakutajia historia yake na mumewe wa zamani. Mie fulani mie ilikuwa akitoka akirudi laki, akienda zawadi chemkem, akienda kadha, anakutajia, maana akakuona wewe hufanyi. Sasa na wewe kama martaba yako sio ile, ndio maskini unatoka. Oh, na mimi leo itabidi nipeleke laki nipate kusifiwa, na mimi itabidi nipeleke hiki, na mimi na wewe pengine huna uwezo, na uwezo unatofautiana. Alhanana hiya allati tahinnu ila zawjiha alawwal, ni yule ambaye bado anamtaja taja mumewe wa zamani, basi isirudi huko. Alhanana, alanana. Alafu kuna almannana. Almannana ni mwanamke ambaye msimbulifu, na hawa ni wale wana pesa, wana kazi, wana pesa nzuri. Sasa mara nyingine wanawaendesha wao wanaume. Sasa kitu kidogo tu ukimkera, kwambia wewe mwenyewe nakulisha mie, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye shughuli yangu, toka kwenye business yangu, niachie ufunguo wangu. Manake yeye ndo uwezo wote anao yeye. Almanana, mwanamume huyu hana shukrani, kumlisha namlisha mie, kila kitu namvisha mie, nikufanye nini? Bora nikuache mie basi, kwa sababu talaka mimi ndo mwenye kuandika. We mwanamume wewe, ningekulisha mie. Almanana. Maisha ya mke na mume ni kushirikiana, kushirikiana. Kama wewe mwenzako hana uwezo, msaidie, mstiri wewe, na Mwenyezi Mungu anakustiri siku ya Kiyama. Mtume anasema man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, Mungu atamstiri na yeye kesho akhira. Kwa hiyo al-annana wal-hannana wal-mannana. Mwingine anaitwa al-haddaqa. Al-haddaqa ni yule ambaye akikiona kitu anakitaka. Huyo usipite naye madukani, tena maduka makubwa makubwa ya masonara yakimbie. Sasa mwaka mmoja tulikwenda haji, basi haji mmoja unajua haji kuna maduka mengi pale Madina, maduka ya dhahabu yamejaa. Akamwambia hapa simleti mke wangu na sipiti naye kabisa, natafuta njia ya kupita huko, kwa sababu anajua akipita pale mambo yameharibika. Kwa sababu nani? Alhaddaqa, akikiona kitu anakitaka. Na mara nyingine aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia, hakuna kitu. Sasa atakupeleka mahala pabaya. Alhaddaqa. Alafu mwingine anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa, shaddaqa Ni yule ambaye akisema anasema kwa mapozi, domo linajaa wakati hakuna kitu ndani ya mdomo. Mdomo anabebedua, anapeleka juu na chini, huyo anaitwa nani? Ashaddaqa. Hawa wote ni wanawake wapo, na pia wanaume. Juzi alikuja mama mmoja ofisini kwangu akasema, sisi kila keseti yako tunayosikia unawasema wanawake tu, unawasema wanawake tu. Ina maana hakuna mawaidha ya wanaume wanaokuwa na wao wana sifa hizi na wanawake, kwa sababu wanawake ndio watu bora kuliko wanaume. Mwanamke ana daraja ngapi? Tatu. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati qala ummuk. Mtume kamwambia mama, mama, mama. Kwa hiyo al-ummu madrasa, in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ndo chuo, akiwa sawa mama kila kitu kinakuwa sawa. Nimesema hapa, behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu aliofaulu yupo mwanamke. Sisi kufaulu kwetu kwa ajili yao. Ndio nimesema yule bwana aliulizwa, umefika fikaje hapa? Anasema alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati. Baada ya muda yule mtu akaharibikiwa, akawa hana mbele wala hana nyuma, akaja akaulizwa tena, umefika fikaje huko? Sasa hivi, zamani ulikuwa hapa, sasa hivi umerudi chini, imekuwaje? Asema al-la'na kullu la'na taudu ila zawjati, laana zote zinarudi kwa mke wangu. Na hapa nilifika kwake yeye na hapa yeye yeye vile vile. Naam. Basi tumuombe Mungu atupe wake bora, atupe, atujalie ni wenye kupata maisha mazuri ya saada fi dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد. من باب الأمانة، باب الأمانة، hadithi ya Ummu Zar'i, hadithi ya Ummu Zar'i. Bwana Mtume صلى الله عليه wasallam baada ya kusimuliwa zote alifurahi sana, alafu mwisho akakomenti Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia Bibi Aisha, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha, ana mimi Muhammad kwako wewe ka Abi Zar'i, mfano wangu ni kama huyo Abu Zar'i. Wale wengine wote Mtume hakucomment, lakini huyu wa mwisho alivyokuwa mkarimu, anampenda mkewe, akimpa utulivu mpaka basi Mtume alisema mimi kwako wewe Aisha ni kama nani? Abu Zar'i. Ghaira annani la utalliqu nisa, tofauti yangu mimi na yeye, mimi sikuachi, yeye alimwacha mkewe. Akimpa confidence kwamba mimi nitakaa na wewe mpaka mwisho, sitokuacha. Kwa sababu mwanamke akijua kwamba haniachi huyu anapata confidence, lakini akijua huyu anytime anaweza kunitwanga talaka, inakuwa matatizo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah. Assalamu alaykum.
من شجرة مباركة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وطهارة ألسنتنا وزيادة في أعمالنا ومالنا وبركات في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار
وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Watukufu wa Islamu, Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhim assalam ni katika mitume ambao walipata fadhila kubwa sana kukusanyiwa utume pamoja na ufalme. Kila mtume ana sifa zake ambazo zinatofautiana na mwingine, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametusimulia katika visa vya mitume, kila mtume na manaqib na awsaf alizompa, na mwenyewe anatuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume ni hao tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Minhum man kallama Allah, wapo miongoni mwao ambao walizungumza na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama Nabii Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Na kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamezaliwa na mama, yani mzazi mmoja peke yake, hawana mzazi wa pili, ambaye ni Sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina assalatu wassalam. Na ndiyo maana mwanamke wa pekee aliyetajwa katika Qur'an ni Bibi Maryam. Huyu Maryam katajwa kwamba watu watakaposoma Qur'an na kuzisoma historia zao watampata Isa hana baba. Maswali yatakuwa mengi, imekuwaje huyu mtu hana baba? Kwa hiyo maswali yakiwa mengi, jibu lake watalipata kwamba baba yake na mama yake ni mama anayeitwa Maryam. Ndio maana hata katika Qur'an lam yusarrih al-Qur'anu bidhikri ayati imra'a illa Maryam, haikumtaja kwa jina mwanamke yeyote isipokuwa Bibi Maryam, ili mtu akiuliza Isa ibn man, iambiwe Isa ibn Maryam, kusiwe na mushkil. Wapo miongoni mwao ambao Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumba hata hawana baba wala mama, Sayyiduna Adam, na mfano wake yeye na mfano wa Isa ndio huo huo mmoja tu. Ndio Allah akasema katika suratu Ali Imran, Amma yaf'al wa hum yusalun. Alipokufa Nabii Daud akarithiwa na mwanawe wawaritha Suleiman Daud. Lakini kurithi huko sio kurithi utume, hapana. Utume haurithiwi, aliurithi ufalme. Utume alipewa na Mwenyezi Mungu, hakuurithi kutoka kwa baba yake. Nahnu maashira al-anbiya la nuratha la nuwarith, sisi mitume haturithiwi. Hadithi ya Mtume inasema haturithiwi sisi mitume, tulichokiacha inakuwa ni sadaka. Mitume hawarithiwi. Kwa hiyo Nabii Daud hakurithiwa utume, alirithiwa ufalme. Sasa hakuna katika ulimwengu kuanzia uumbwe mpaka utakwisha mtu aliyekusanyiwa kheri nyingi za ufalme na ufalme wake umekuwa mkubwa kuliko taswira ya mtu yoyote kama Nabii Suleiman. Hakutokuwa na mfalme wala hakukuwa na mfalme kama Nabii Suleiman. Suleiman ibn Daud. Siku alipokufa baba yake Nabii Daud, watu walihudhuria wengi sana katika mazishi, mpaka joto likawa halihimiliki, jua linapiga. Nabii Suleiman akaamrisha ndege, akamwambia, adhilli nabiyallahi Daud, enyi ndege, jua kali mnafanya nini? Haraka njoni mweke kivuli kwa ajili ya Nabii Daud. Ndege wote wakakusanyika, wakapiga mbawa zao wakazinyoosha juu ya anga, wakaweka kiwingu ambacho kilisitiri miale mikali ya jua. Hatimaye watu wakawa na afueni, hawakulia tena kwa miale mikali ya jua. Baada ya pale ndege walipokuwa wameshikamana mabawa yao, kivuli kinaonekana, watu wakashtakia harara ya joto sasa. Maana joto nalo vile vile, kuwe na kivuli, kuwe hakuna kivuli, joto litakuwepo. Watu wakaomba, joto kali sana. Nabii Suleimani akawaambia ndege, aqbidi janaha, aqbidi janaha, zuieni ubawa mmoja, kunjueni angalau kuwe kuna mwangaza kidogo. Ndege wakakunja bawa moja. Na hii hadithi ya Mtume Muhammad na Sayyidina Abi Huraira anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha namna ndege walivyokunjua mbawa zao walivyoambiwa na Suleiman, kwa sababu wanasikia. Na hii ni dalili kwamba sisi tukisema viumbe wengine wanatusikia, ndege wanasikia, paka wanasikia. Kwa hiyo uache kuwa laani laani, wewe wanakusikia. Nabii Suleiman anasema wakakunjua. Aliposema aqbidhi janaha, Mtume anasema na Abu Hurairah anasema